Faida tano za kutoa miguno pale muhogo unapokuwa unaingia katika kitumbua chako wewe mwanamke. Tufahamu kwamba kuna baadhi ya wanawake muhogo unapokuwa unaingia wanaanza kupiga kelele, "Oh, mama nisaidie, mama nisaidie, nakufa." Au kuna baadhi ya wanawake ambao muhogo unapokuwa unaingia anatumbua macho, au kuna baadhi ya wanawake muhogo unapokuwa unaingia anaanza kunguruma kama simba, oh, oh, oh. Kuna vitu ambavyo unavikosa kwa mwanaume. Kwa hiyo kuna faida tano ambazo huwa zinapatikana pale muhogo unapokuwa unaingia katika kitumbua chako alafu ukatoa sauti za mahaba. Na hizi faida asilimia kubwa humsaidia mwanaume kuweza kukufurahisha zaidi wewe mwanamke pale mnapokuwa mnafanya faragha. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba wakati unapokuwa unafanya faragha lazima uweze kutoa sauti za mahaba. Hizi sauti huleta msisimko zaidi, hali ambayo hupelekea mwanaume kuweza kuenjoy pia hata wewe pia mwanamke uweze kuenjoy. Faida ya kwanza humfanya mwanaume kuweza kuongeza manjonjonjo au makachumbari. Hii pia ni mojawapo ya faida ambayo utaweza kuipata wewe mwanamke, kwa sababu mwanamke anapoongeza manjonjonjo ni kwamba lazima uweze kupagawa zaidi. Kwa hiyo ni faida mojawapo, na pia faida ya pili ni kwamba husaidia mwanaume kuweza yaani kujiona kwamba anamfurahisha mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya faida kubwa sana. Na pia faida ya tatu husaidia mwanamke kujua kwamba kuna sehemu ambayo anasisimka zaidi. Unajua mwanamke anapokuwa anatoa sauti za mahaba, anapoguswa sehemu fulani sauti ya mahaba huongezeka zaidi. Kwa hiyo mwanaume ni rahisi kuweza kujua kwamba hii sehemu ni sehemu ambayo inafanya mwanamke kuweza kupagawa zaidi. Kwa hiyo mwanaume ni rahisi kuweza kuichezea hiyo sehemu ili uweze kupagawa zaidi. Na pia faida ya nne ni kwamba husaidia mwanaume kujua mwanamke amekaribia kufika kileleni. Hii pia ni mojawapo ya faida sana ambayo huipata mwanaume mwanamke anapokuwa anatoa sauti za mahaba. Na pia faida ya mwisho kabisa ni kuweza kutambua kwamba mwanamke amenogewa na utamu wa muhogo. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya faida sana ya kutoa sauti za mahaba. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ndizo faida tano pale mwanamke muhogo unapokuwa unaingia katika kitumbua chake akawa anatoa sauti za mahaba, zile sauti ambazo tunazijua au ambazo unazijua wewe unaitazama pale muhogo unapokuwa unaingia katika kitumbua chako ukawa unatoa sauti za mahaba. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizo ndizo faida ambazo utaweza kuzipata kwa mwanaume au kwa wewe mwanamke kama utakuwa unatoa sauti zile za mahaba ambazo huwamfanya mwanaume kuweza kupagawa zaidi. Nikumbushe pia kama unahitaji kuweza kupata ushauri pamoja na mafunzo namna ya kuweza kufanya mapenzi na video ambazo zinafanya mapenzi utazipata kwa shilingi 10,000. Ni cheki WhatsApp kwenye namba 0713 7287 36 na utanitumia ujumbe, utapata maelekezo namna gani ya kuweza kupata utaratibu wa kuweza kupata huduma. Asante na.